Ambacho nimemheshimu sana Harmonize, nimeiheshimu Konde Music Worldwide. Unajua ile jina limejibeba, Konde Music Worldwide.
Worldwide. Imeleta maana.
Imeleta maana. Ni kuweza kumspot mtu ambaye ana dimandi kubwa, ana heshima kubwa. Sisi watu wa hip hop tunajuana.
Ndio.
Mi namjua Babi Shmurda. Yaani mi ukiniambia kuhusiana na Babi Shmurda, credibility ambayo anayo New York, na katika majimbo mengi ya Marekani, mengi, sijajua yote, sisemi yote kwa sababu sijui ni set gani ambazo hazimuheshimu, lakini wengi katika watu wa mtaani, wengi Marekani wanamheshimu na wanamchukua kama ni OG.
Ndio.
Hiyo ukiipata pale ni biashara Kwa sababu kuna watu wanaandika mistari ili waonekane wana hiyo kitu.
Kubwa sana.
Babi Shmurda anayo tayari kwa sababu amesha prove kwamba mimi ni OG.
Anayo. Iko ndani yake tu. Hata video yake ile ulikuwa ukiiona tu moja kwa moja kwa muonekano tu alivyokuwa amekaa, unaona tu kabisa hii ni namba fulani. Umeona?
Ni namba ile.
Ni namba fulani kabisa unaiona.
Alafu ile
Sio ya kulazimishia, a a. Ona tu afu ujue. Umeona? Na ndio maana hata ile misala ilivyotokea ile.
alafu
Yaani watu yani haikuwa na ubishi. Haikuwa na ubishi wa mambo.
Sasa namba kama ile imempitisha Yao Yao.
Umeona eh?
Sema Yao Yao.
Ametisha sana.
Yao Yao ana movement anafanya recently.
Alafu kimya
Yo, my man, yo, yo,
Huge movement
kimya.
yo, yo.
mzee wangu.
Alafu kimya kimya.
So kimya kimya, unafikiri kimya kimya anafanya, sema ndo kuna watu fulani hivi.
Konde.
Mimi sinaona hata wanapomshare mwanangu.
Ndio.
Mimi naona. Yaani kuna namna fulani hivi, yani kama kuna watu wanaona, hey, hii ni serious jamani. Hebu kidogo, hebu tulizeni kidogo. Lakini Yao Yao sasa hivi Harmonize rafiki yangu huwezi kumkataa.
Noma sana.
Eti yo yo.
Ni kweli yo yo.
Jeshi.
Konde.
Tembo huwezi kumkataa kwa sababu oya,
Tembo.
Hichi kikozi changu cha uongo.
unajua kwa dimandi ya soko la mziki lilivyo kwa Babi Shmurda yeye mwenyewe brand yake, ushanielewa, kufanya kazi na mtu kama Harmonize. Unajua Harmonize ametoka baada ya Babi Shmurda kuwa mkubwa duniani.
Ndio.
Kidogo alipishana kama miaka 3 hivi au miwili. Kuna namna, kuna miezi mingi ilipita kabla ya Harmonize kublow.
Kuna muda alipishana pa.
Na sio kublow duniani. Harmonize alianza kwanza kublow Tanzania.
Ndio.
Akajitengeneza, akakua, akaenda duniani.
Ndio.
Lakini kaenda katika level ambayo watu kama kina Babi Shmurda wanafanya naye kazi. Brother, hichi kitu sio kitu cha kawaida kabisa.
Ni kweli. Na jana tu dada mmoja alikiri kwa ulimi wake. Ila jamani Harmonize, ila Harmonize ana melody. Nikasema hicho kitu.
Anasema Harmonize?
Ila Harmonize ana melody.
Harmonize na mamelody.
Ana melody.
Ni kweli. Yo yo.
Nikasema Harmonize kitu. Umefahamu? Harmonize kitu. Alafu sasa huu thubutu ambao anaufanya ni hatari, umefahamu? Alafu sasa nyota yake pia inambeba Harmonize kufanya muziki, na hiyo ni vitu ambavyo vimeblend in. Unajua eh?
Yeah, of course na.
Ehe. Na kama ulivyosema kwamba kwa uthubutu ambao anauonesha au ambao anaufanya sio wa kumchukulia poa, pia kwa jitihada, kwa sababu na tunaelewa hali halisi jinsi ulionayo na nini, lakini kutia ubishi kama huu hapa ni pongezi za dhati ambazo wanastahili, na ni mfano pia hata kwa vijana wanaokuja wanaona kama mabro wana uwezo wa kufanya hivi, basi hata sisi tunaweza tukafanya zaidi ya hivyo. Kama bro alifika pale, basi hata mimi naweza nikamfikia yule, kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ni chachu kubwa sana kwa industry yetu, kwa hawa vijana pia ambao wanakuja wao kuweza kufanya makubwa zaidi, na naiona future kuwa kwa makubwa zaidi.
Yeah, of course, yeah.
Tunacho kama naona kama ni wingu tu kwa sasa hivi. Hicho wanachokifanya kina Diamond ni njia, au kama wanachofanya tu kama wakina Harmonize ni njia kwa makubwa ambayo nayaweza kuyaona kwa jinsi ninavyoona vijana walivyo na vipaji kwa Bongo na jinsi ambavyo wanaweza kujituma na jitihada ambazo zinafanyika mpaka sasa hivi.
Na mimi ninachokipenda kwa Harmonize kwa sasa hivi, though nilikuwa napenda toka siku nyingi, lakini sasa hivi ninavyoona movement zake sio tu kwenye mziki, hata ku make peace na watu. Kama unafuatilia mitandao ya kijamii basi utagundua kwamba jana tu Rayvanny amesema kwamba ame make peace na wenzake, yani ame make peace na Harmonize, na anasubiria Harmonize atakapokuja atakuja na baadhi ya tuzo ambazo Rayvanny alishawahi kuzipokea nchini Marekani, sio umenielewa? Lakini hapo hapo pia nimemuona Baba Levo naye akisema the same thing kwamba hata akikaaga sometimes na Harmonize anampea pesa, unajua, yani like watu ambao they have this peace in them, sijui unanielewa nikisema hivyo.
Yeah, so kwa upande wangu mimi naona movement haiko kwenye mziki tu, ipo hata katika maisha ya kawaida. And this is what we want. Kwa sababu all we want ni good music, all we want ni mziki wetu wa Tanzania kwenda mbali zaidi, right?
Ndio.
So kama unaenda mbali zaidi afu na sisi tuna amani, maana yake tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi huko mbele.
Mi nadhani kwa anachokizungumza Didi, Harmonize na Rayvanny kusquash beef yao ni kitu ambacho hata mabrother inabidi wajifunze.
Of course.
Diamond na Alikiba wanatakiwa wajifunze kwenye hapa tunawakilisha, sio?
Yeah.
Wanatakiwa wajifunze katika mambo ambayo wanayafanya hawa wadogo zao, hata kama wamewazidi miaka mingi sana kwenye game, hata kama wamewatengeneza. Kwa nini nasema hivyo? Kilichotokea kati ya Harmonize na Rayvanny mpaka picha za utupu zikavujishwa na kila mtu akaona kwamba ilitoka kwa Rayvanny ikaenda huku, inasadikiwa, ikasadikiwa, ikazungumzwa na mambo yakaendelea yalivyoendelea. Alafu watu wamekuja kama wanaume, kama watu wazima, wamekaa chini wakayamaliza. Mi sidhani kama kuna Alikiba na Diamond washafanyana ubaya katika level ile. Yaani sisi tumeushuhudia vile.
Ndio.
Labda ni huko nyuma nyuma huko ambao hatujui nini kinaendelea.
Ambao hatujui nini na nini kinaendelea nyuma ya pazia.
Hayo sisi hatuwezi kuyazungumza. Lakini kwa tunachokiona, kwa sababu seeing is believing, tunachokiona sisi ni kwamba shida iliyokuwepo kati ya Rayvanny na Harmonize, watu walitegemea isije ikaisha leo wala kesho au milele, lakini wamekaa chini, wamezungumza na wameamaliza. Sasa mabrother wanashindiwa wapi? Inabidi Diamond na Alikiba nao wamalize kabisa migogoro yao. Msikilize Rayvanny huyu hapa alipokuwa akizungumza kuhusiana na hilo swala.
Harmonize tulikuwa lebo moja, kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea mimi na yeye, ambazo zingine zilikuwa za makusudi, zingine ni misunderstanding, yaani kwamba mtu anajua hivi, mwingine anajua hivi, then ikawa ni ugomvi mkubwa. Lakini at the end of the day sisi binadamu tunaishi, lakini baadaye kuna maisha baada ya vita, umeelewa? Sina kuna vizazi pia. Sisi tunaweza tukawa tuna ugomvi, watoto wetu au familia zetu pia wakaendelea na ule ugomvi. Tumeona mambo yalitokea kwa kina Tupac, kwa kina B.I.G, then we don't have to keep it kwenye nchi yetu. So tuliongea kama watu wazima kwamba hatutaki kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini, tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother. Licha ya kwamba sio tuna ukaribu huo eti kwamba tunaongea, lakini hatuna vita, au sio bana? Tunaongea sometimes, tunakutana, tunapokutana maisha mengine yanaendelea. Lakini speaking about
Hao ni nani, Rayvanny anaweka sawa kuhusiana na kumaliza beef yake na Harmonize.
Yeah. Nimependa kusikia.
Kitu kizuri. Kitu kizuri. Lakini pia naomba niseme asante sana kwa sababu muda huu hapa tunasikilizwa na meneja wa wasanii wengi sana Nigeria na Kenya. Namzungumzia Esther all the way from Kenya, sasa hivi anatusikiliza, anasema Harmonize, Harmonize anasababisha, alafu ameweka hivi.
Aha.
So Kenya wanatusikiza right now na
Yao yao.
Kenya hawayuni.
muda si mrefu tutakuja kupiga story kidogo na Lavo, actually tutazungumza naye kuhusiana na kazi zake za muziki na kila kitu all the way from Kenya.
Sawa, so hiyo itakuwa nyuma ya pazia. Basi twenzetu kwenye atuvute pumzi kwanza, maana na time ya birthday wishes kama tumeila hivi. Da.